Nchionda na hii ni IPM TV. Tuko maeneo fulani hivi ya Mbagala, maeneo ya kujidai. Nikwambie tu kama ulikuwa haujui, Mbagala ndio sehemu ambapo inakwenda kutokea tukio kubwa sana tarehe 10 na tarehe 11 ya mwezi huu wa 10 kabisa, ambao utaongozwa na Prophet IPM na mke wake Lily IPM. Kubwa zaidi, sisi tunachukua nafasi hii hapa kuweza kukukaribisha kuweza kujiongea kwa wingi kabisa, hakuna kiingilio chochote, na hii ndiyo Dar Live siku ya Alhamisi na Ijumaa. Ninakuwa napiga story na watu wawili watatu kuhusiana na mkutano huu hapa mkubwa kabisa, na bila kupoteza wakati naanza na mshikaji hapa wa nguvu kabisa. Mambo, unaitwa nani?
Poa. Naitwa Omari.
Eh bana, eneo hili hapa linajulikanaje yani?
Najulikana kama jina la Mbagala Zakhem.
Mbagala Zakhem. Na ukumbi mkubwa kabisa ambao unajulikana hapa ni upi?
Kama julikana hapa ni Dar Live.
Dar Live. Tarehe 11, tarehe 10 na tarehe 11 kuna tukio kubwa sana ambapo mtumishi wa Mungu Prophet IPM atakuwepo hapo Dar Live. Wewe una kitu gani cha una shauku gani juu ya mkutano huu hapo mkubwa?
Mimi shauku yangu nasema acha aje, na sisi wafuasi tutajitokeza kwa wingi kwa kumuunga mkono kwenye swala zima la tukio hilo.
Safi kabisa. Na maandalizi yako yakoje hapo?
Maandalizi yangu mimi kwamba anachozingatia kwamba nitatokea tu. Natokea kumuunga mkono.
Safi sana. Umesema unaitwa nani?
Naitwa Omari.
Omari. Okay, wanakufahamu kwa jina gani haswa hapa yani?
Mimi jina nafahamika jina hilo hilo tu Omari.
Okay.
Sina jina la nini la nickname ile sina. Jina langu ni hilo hilo tu.
Ila ukisema tu Omari fast.
Omari najulikana.
Eh bana, huyu anaitwa Omari, lakini hapa kuna miwa jamani, hapa mzee wa miwa. Mambo?
Poa.
Mua shingapi kwanza?
Na 200 kwa 500.
200 kwa 500. Tarehe 10 na tarehe 11 IPM atakuwepo hapa, Prophet ambaye anafanya vizuri sana. Maandalizi yako yakoje haswa?
Haya maandalizi yangu mazuri na tutampokea vizuri. Siku hiyo nitapumzika siku hiyo. Ndio.
Utapumzika ili uweze kumtazama na kumsikiliza.
Ndio, hadi siku hiyo nitapumzika ili niweze kumtazama.
Okay, unaitwa nani wewe?
Naitwa Abdul.
Abduli. Abduli, hapa ndiko ambao eneo lako la kutafuta riziki.
Yaani hapa ndio eneo langu maalum la kutafutia riziki.
Okay, unatamani kitu gani mtumishi wa Mungu atabiri juu yako siku hiyo?
Mambo mengi mimi nitajua mwenyewe nitakachomuelekeza mwenyewe.
Okay.
Siku hiyo akija.
Safi sana, asante sana bwana.
Nashukuru.
Asante sana. Anaitwa Abduli na bwana Omari, nimetoka kuzungumza nao hapa, lakini siishii hapa, bado naelekea huko kuweza kupiga stori na washikaji zangu wa nguvu ili mambo yaweze kuwa sawa. Jina langu naitwa Helen Chionda na hii ni IPM TV. Tuko maeneo ya Mbagala Zakhem. Ukiuliza Dar Live utafika kwa uzuri kabisa. Asante. Kwanza mambo?
Fresh.
Unaitwa nani?
Ambrose Paul.
Unaitwa nani?
Ambrose Paulo.
Wacha bwana we, hatari sana. Hapa ndio eneo lako la kutafuta riziki.
Kabisa.
Safi sana. Kuna prophet mmoja anaitwa IPM. Umewahi kumsikia au umewahi kumtazama?
Nishawahi kumsikia na kumuona pia mitandaoni.
Umemwona wapi wewe? Acha bwana, unamfuatilia sana?
Kiasi chake japo sio sana. Ila nafuatilia, napenda maneno yake, ushuhuda wake, anaongea ukweli sana.
Okay. Sawa, tarehe 10 na tarehe 11 ana tukio kubwa sana hapo Dar Live. Labda mfano ukikutana unahisi utamwambia kitu gani?
Aisee, vya kumwambia vipo vingi, lakini sidhani kama nilikuwa nimejipanga, ila kikubwa ni kuhamasisha tu vijana au kutusemea, manake wao mara nyingi wanakuwa wanahubiri tu kuhusiana na masuala ya kiibada. Inabidi wazungumzie pia na maisha ya vijana, jinsi ya kujikomboa katika jamii, unajua kutoka katika namna moja kwenda namna nyingine. Vipi tutafanikiwa na vipi kama ataweza kurahisisha njia za hapa na pale, mradi watu tuzidi.
Unahisi njia gani anaweza unataka akufanyie ili mambo yaweze kwenda sawa?
Licha ya kutuombea pia aanza hata kutuajiri vijana. Mimi nafikiri ni kampuni kubwa tu sasa hivi shakuwa. Anaanza kutuajiri vijana, ajira zipo kibao.
Mfano mara pa ametokea hapa, kitu gani ambacho utataka umwambie? Labda kitu gani unataka akufanyie labda?
Mimi aipe msingi wa biashara.
Kama bei gani hivi?
Hata milioni 1 inanitosha.
Acha kabisa. Unahisi ukipata milioni 1 wewe utafanya nini?
Na plani zangu kibao na biashara tofauti tofauti ambazo nilikuwa nazifikiria huenda ikanisogeza. Japo isitoshe yote kiujumla, lakini itanisogeza.
Safi sana. Atakuwepo hapo Dar Live. Labda wewe binafsi una kitu gani ambacho unataka kumwambia yule ambaye anatazama sasa hivi IPM TV?
Karibie, sababu pale sio kwenda kuombewa tu. Ni kwenda pia kupata darasa na kujifunza vitu tofauti tofauti katika maisha kupitia wale watu. Sababu nachoamini yule jamaa na kauli nzuri sana. Sababu ni kuonyesha mimi hata kwenye simu yangu na clip yake.
Kama mbili au moja ya.
Mtumishi anaitwa IPM. Umewahi kumsikiliza au kumfuatilia?
Huyo huwa anafuatiliaga na nimeshawahi kumsikiliza
Unamfuatilia kwenye nini?
kwenye mitandao, kwenye simu, YouTube.
Safi sana. Kitu gani ambacho unapenda kwa IPM?
Mimi napenda mafanikio kwa sababu ni mtu ambaye amefanikiwa. Kwa hiyo na mimi pia napenda kufanikiwa. Kwa hiyo ndio maana namfuatilia huyu bwana ili na mimi niweze kufanikiwa pia.
Safi sana. Siku ya Alhamisi na Ijumaa atakuwepo hapo katika ukumbi wa Dar Live. Labda shauku yako ikoje basi kuweza kufika katika siku hiyo?
Kwa kweli mimi nitafika niweze kumuona kwa sababu mara nyingi huwa namfuatilia kwenye mtandao, lakini kwa sababu anakuja live basi na hamu kweli ya kumuona ili na mimi nifanikiwe pia, kwa sababu mimi napenda kufanikiwa.
Safi sana. Vijana wenzako unaweza kuwaambiaje hapa wa bodaboda?
Anawaambia tu kwamba washiriki kumfuatilia huyu bwana, na kwa sababu anakuja maeneo yetu hapa Zakhem Dar Live, kwa hiyo tunamsubiri kwa hamu na madereva wenzangu hapa ili tuweze kumuona live, kwa sababu sisi wote bodaboda tunataka kufanikiwa, na ndio maana tuna fight barabarani, tunahitaji kufanikiwa pia.
Asante sana. Nani wewe?
Naitwa Abedi Hussein.
Abeid Hussein. IPM unamfahamu?
Namfahamu fika.
Unamfahamu vipi bana?
Namfahamu kama shabiki wangu.
Eh?
Namfahamu kama shabiki yake.
Shabiki yake. Kwa hiyo wewe unamfuatilia fuatilia.
Namfuatiliaga sana kwenye YouTube.
Fuatilia kwenye nini? Kwenye YouTube. Una smart hapo, unaweza ukanionyesha baadhi ya klipu zake kama kweli unamfuatilia, alafu tuweze kwenda sawa.
Zipo.
Na hiyo klipu inasemaje hiyo? Niambie ujumbe wake kwa kifupi tu hapa.
Ujumbe wake dada ni huyu jamaa anaweza sana, hatari. Yaani humu zipo kama tatu.
Una klipu ngapi kwenye simu yako? Kama tatu.
Ila nyingine ambazo nipo kwenye nani tu mafaili ya ndani.
Sawa kabisa. Kwa hiyo hizo tatu hizo ukaona hapana, ngoja uzisave wewe unazitazama tazama mara kwa mara.
Yaani nimezielewa ndio maana kazi save.
Mfano papo ametokea hapa, una kitu gani ambacho unaweza kumwambia sasa?
Nitamwambia tu aendelee kwa haya maswala anayofuatilia.
Akitaka kukufanyia jambo lolote, jambo fulani, kitu gani unataka afanye kwako?
Sijajua maana ndo mjuaji mwenyewe.
Wewe ndo unajua, wewe ndo una ndoto za maisha yako. Inawezekana unaweza kusema nataka ninunulie boda boda, unataka nifanyie hivi, vitu kama hivyo.
Vyovyote vinavyoona hata kisema nimdhamini boda boda au ninunulie kitu chochote mimi nitashukuru.
Eti eh? Na uko tayari kumuona?
Nipo tayari.
Tarehe 10 na tarehe 11 Dar Live hapo anatokea, utakuja?
Nitakuja.
Safi sana. Asante. Umesema unaitwa nani?
Abedi Hussein.
Asante sana Abeid Hussein. Mtazamaji wa IPM TV anaitwa Abeid, lakini pia nimezungumza na watu wawili watatu hapa wakiweza kuonyesha vile ambavyo wanamfuatilia kwa kunionyesha katika smartphone zao. Hii inakuwa ni njema kweli. Nichukue nafasi hii pia kukukaribisha Dar Live Alhamisi na Ijumaa tarehe 10 na tarehe 11, hakuna kiingilio chochote. Mimi naitwa Helen Chionda na hii ni IPM TV. Tuko maeneo ya Mbagala Zakhem. Asante sana.
Nzuri.
Unaitwa nani?
Mama Anifa.
Mama Nifa.
Mama Anifa.
Okay. Unamfahamu mtumishi wa Mungu anaitwa Prophet IPM?
Huwa habari zake nazisikia sana na napenda nimuone live, nimjue na nisikie hotuba yake.
Safi sana. Tunafurahi kama unamfuatiliaga. Nikwambie tu siku ya tarehe 10 na tarehe 11 mwezi huu, nazungumzia Alhamis na Ijumaa, atakuwepo hapo Dar Live. Labda shauku yako ikoje kuweza kukutana naye uso kwa uso?
Shauku yangu ni kubwa sana. Nataka nimuone na nimfahamu.
Safi sana. Naona unafanya biashara hapa. IPM anazungumziaga habari ya mafanikio. Unahisi ukionana naye kitu gani unaweza ukamwambia?
Tamwambia habari nyingi tu kuhusu biashara. Nafikiri anaweza kuniombea kuhusu biashara yangu nikafanikiwa. Imani hiyo ninayo kwa vile wanasikia sifa zake.
Sawa mama. Yule ambaye anatazama sasa hivi IPM TV, una kitu gani cha kumwambia kuhusiana na Alhamisi na Ijumaa kuweza kufika kwa wingi hapo?
Mimi namwambia Ijumaa tufike kwa wingi, kuna mambo mengi mazuri tutakayoyapata kutoka kwake.
Asante sana mama.
Asante.
Ya mtazamaji, ni mama huyo mfanyabiashara hapa, naye anahitaji mafanikio kupitia huduma hii kubwa kabisa ya Prophet IPM. Mimi naitwa Helen, acha tuendelee kupiga story na watu wawili watatu alafu tuweze kuhitimisha. Asante sana.
IPM TV, upendo wetu hauna mipaka.